Isiolo. Kama umezoea kutafuta viti kwa damu ya watu, hii time hamtapata hiyo nafasi. Mimi afadhali niwache kiti, lakini nisitafute kiti kwa damu ya binadamu. Hiyo upepo mbaya walikuwa wanajaribu kuleta ndani ya Isiolo Town, imekataa. Sasa wamepeleka huko Kina na wamepeleka huko Chari. Iko mwingine pia nasikia ameuliwa hapa Tuluroba jana juzi. Mimi nataka kuambia walinda usalama wa Isiolo County, ikiwa chair na County Commissioner Isiolo, tunataka wachukue serious hii maneno ya watu kuja kupiga watu ndani ya town na kwenda. Hiyo ni maneno mbaya sana na hatuwezi ruhusu iendelee. Na wale watu ambao waliua watu huko Chari, wakifikiria tutawaacha waendelee kuwa watu wetu, sisi tutawachukulia hatua na tutakaa ngumu kwa kudili na wao. Juzi nimeongea na gavana wa Meru kwa sababu sasa nimeona Isiolo County na Meru County imekuwa kiwanja ya wahalifu. Watu wanaamuka usiku, wanaiba ng'ombe hapa ndani ya Meru County, wanapitisha ndani ya Isiolo County, wanaenda nayo. Wale wakora wanashirikiana na hawa watu ndani ya Isiolo Town. Tunataka wachukuliwe hatua na tunataka serikali ilete SOG ndani ya Isiolo Town, kwa sababu hatuwezi kubali Isiolo ikae kama Mogadishu, Isiolo ikae kama Ukraine kwa sababu ya watu chache. Na mimi naambia wao wanafanya hiyo maneno, chief ambaye wanajua wakora wanaishi kwa nini kwao, waanze kujipanga mapema, kwa sababu hatuwezi compromise on our people's security. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka kuambia jamii ya Aula tunawapatia pole mingi sana. Mimi kama gavana wa Isiolo natafutana na gavana wa Garissa pamoja na viongozi wa Garissa, tukae chini tuhakikishe tumetatua na kutafuta suluhisho hiyo mambo ambayo inasumbua watu ndani ya Kina.